Leo. Tunaanza na gazeti la Majira ambalo limebeba habari kubwa inayosema ni tukio la kusikitisha, mama mjamzito afanyiwa ukatili, afika hospitali akiwa na uchungu, wauguzi wakataa kumpokea na kumtaka aondoke. Akiwa njiani uchungu wa mshika na kujifungulia bafuni jirani na zahanati. Na habari nyingine katika gazeti la Majira inasema bunge lapitisha bajeti kuu, Mrema akataa bajeti, Lugola aifagilia serikali. JK atoa nishani 28 wakiwemo makarani na waalimu, na waziri Mkuya ajibu wabunge. Gazeti la Uhuru habari yake kubwa inasema bajeti ya pita, wabunge 219 waikubali, 59 waikataa. Pensheni kwa wastaafu yaongezwa, tozo ya mafuta yabaki pale pale. Mgomo wa madereva wamalizika, waajiri wakubali kuwapa mikataba. Wawakilishi CUF wasusia kikao. JK awatunuku nishani watumishi wa umma. Mwinyi awaasa vijana kuhusiana na dawa za kulevya. Gazeti la Tanzania Daima, Mbowe, hii ni bajeti ya mwisho kwa CCM, atabiri bunge lijalo litakuwa nusu kwa nusu. Wawakilishi Zanzibar wasusia kikao. Habari nyingine anasema Warioba awatega wasaka uraisi. Wazee wote nchini kulipwa pensheni. Na katika gazeti la Habari Leo, bajeti ya pita kwa kishindo, asilimia 83 ya wabunge waipa alama za ndio. Wastaafu kicheko, pensheni sasa shilingi 100,000. Tozo ya mafuta pale pale, kuboresha umeme vijijini. Mgomo mabasi wayeyuka. Na habari nyingine anasema afukuzwa na wauguzi ajifungulia bafuni, binti naye ajifungulia kichakani akisubiri maombi. Katika gazeti la Mtanzania, NEC hatuandikishi upya wapiga kura, Jaji Lubuva awa Mbogo awaonya wanasiasa. Na habari nyingine anasema bajeti ya pita, mafuta bei pale pale, mbunge wa Geita afariki dunia da. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo, mchakato urais Chadema wa anza, Dr. Slaa atarajiwa kuchukua fomu kugombea, fomu za ubunge udiwani mwisho kutolewa kesho. Bajeti ya serikali yapitishwa, muswada wa habari wazidi kupingwa. Uandikishaji BVR wa vuruga wawakilishi Zanzibar. Madereva serikali Taboa wafikia mwafaka. Gazeti la Nipashe, Mwinyi Mkapa kuwajadili wakina Membe Lowassa, waitwa pia Malecela Karume na Dr. Salmin. Msekwa athibitisha kuandaa kikao. BVR za watoa wawakilishi CUF barazani, Rais Shein kuvunja baraza bila wao. Malipo wastaafu kila mwezi sasa ni shilingi 100,000. Katika gazeti la Zanzibar Leo, serikali yasononeshwa ni kufuatia CUF kususa kikao, BLW kuvunjwa Ijumaa. Bajeti ya SMT yapita kwa mbwembwe, polisi ya onya utekaji vurugu. Na katika gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema bunge lapitisha bajeti kuu ya mwaka 2015 2016. Na habari nyingine anasema hakuna mpango wa kupitia sera ya taifa ya taratibu za damu, yasema Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Watumishi 28 watunukiwa nishani kwa utumishi uliotukuka. Gazeti la The Guardian, sakata la usafirishaji wa nyama hai, kamati ya subiri hati za kusafiria. Mkakati wa taifa wa mawasiliano kuhusu mafuta na gesi katika mchakato, yasema Wizara ya Nishati. Wabunge wapitisha shilingi trilioni 22.4 kwa ajili ya bajeti ya mwaka 2015 2016. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian limebeba habari kubwa inasema sakata la kufukuzwa Nurj, Mkwasa achukua nafasi. Da ya anza vyema katika michezo ya UMITASHUMTA na wanamitindo washauriwa kuhifadhi picha zao kwa ajili ya biashara. Na tukiangalia gazeti la Daily News katika upande wake wa michezo, Mkwasa atajwa kuwa kocha wa muda wa Stars na vijana wa soka chini ya umri wa miaka 15 waanza mafunzo. Chama cha wasambazaji filamu TAFDA kuacha kusambaza filamu mpaka mgogoro uliopo kumalizika. Taifa Queens kwenda Botswana na watu 40 kupanda mlima Kilimanjaro. Gazeti la Zanzibar Leo, Mkwasa kula bingo atangazwa rasmi Taifa Stars Morocco msaidizi.
Tibohora, Yanga haiwezi kumkosa Mkwasa. Watoto wa Lindi waenda Finland. Chama cha filamu wachimba mkwara. Gazeti la Nipashe, Joshua nje, Shalababa ndani, Stars mpya leo. Yanga bei ya kipa Sherman milioni 200.